Huku kambi ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ikiongozwa na Raila Odinga ikijiandaa kufanya maandamano kwa mara ya nne Jumatatu, madai yameibuka kuwa Rais William Ruto amekuwa akituma wajumbe kwa waziri mkuu huyo wa zamani kwa lengo la kumshawishi atoke nje ya nchi. Kulingana na ripoti ya NTV Jumamosi, Rais Ruto alikuwa ametuma baadhi ya viongozi wa shirika katika kambi ya Azimio wakipendekeza kumpa Raila wadhifa wa balozi wa eneo kwa ajili ya mabadiliko ya hali ya anga na marupurupu mengine ya kustaafu iwapo ataachana na demos hizo na kujiondoa katika siasa kali. Inaarifiwa kuwa Raila alitupilia mbali ofa hiyo, lakini akasalia wazi kwa mazungumzo iwapo matakwa ya Azimio kwa rais kama vile kurejesha ruzuku, kusimamisha uundaji upya wa IEBC na kufungua seva za IEBC yatatimizwa. Baadhi ya viongozi wa Azimio waliozungumza na NTV walisema kuwa Raila sasa anamtaka Rais Ruto kukomesha ujangili wa bunge na viongozi waliochaguliwa kutoka Azimio, kuhusisha kambi ya Azimio katika mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC na kupunguza gharama ya maisha. Haya yanajiri wakati Raila ambaye amekuwa kipenzi cha nchi za Magharibi akionekana kutekelezwa baada ya kudai kuwa uchaguzi wa urais wa Agosti 9 mwaka jana haukuwa huru na wa haki, ukosoaji wake kwa balozi wa Marekani na tume nyingine za juu na kupanga zaidi kuvamia ikulu na kumwondoa Rais Ruto. Baadhi ya viongozi kutoka upande wa Ruto wa Kenya Kwanza wamedai kuwa Raila anatumia mbinu zile zile alizotumia Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta kupata sehemu ya serikali na kwamba haitafanikiwa, na kuunga mkono zaidi pendekezo la Ruto la kuunda serikali, nafasi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya ili upate kusubscribe. Shukran kwa kutizama.